Klabu ya Simba sio siri tena, muda wowote na saa yoyote ile kuanzia hivi sasa klabu ya Simba wanaweza kumtangaza Patrice Ngoma ambaye mara ya kwanza ilisemekana kuhusiana na Patrice Ngoma kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini hizo taarifa zimekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakisema kuhusiana na Patrice Ngoma kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba ndio inaongoza kuweza kupata dili hilo, kuweza kumsainisha mchezaji huyo Patrice Ngoma na kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Klabu ya Simba muda si mrefu kuanzia hivi sasa wanamtambulisha Patrice Ngoma kama mchezaji wao aliyeweza kusajiliwa ndani ya dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu wa 2023 2024. Patrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi na ni miongoni mwa wachezaji ambao wakuvutia, ni mzuri na vile vile na maamuzi ya haraka vile kweli kweli. Kwa usajili huu Simba na imani kwamba wameweza kupata mchezaji ambaye anastahili kuweza kuichezea klabu hiyo ya Simba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo uongozi wa Simba muda si mrefu kuanzia hivi sasa wanaenda kumtangaza Patrice Ngoma kama mchezaji wao walioweza kumsajili kupitia dirisha hili la usajili. Lakini cha kushangaza, Patrice Ngoma ameshaweza kufika hapa Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo la kufika hapa ni kwa ajili ya kufanya mambo kadha wa kadha baada ya kuweza kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Mambo yalikuwa ni mengi sana, kulikuwa na asilimia si chini ya asilimia 60 Patrice Ngoma kujiunga na wananchi, lakini dili hilo limekuwa gumu sana kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini mpaka hivi sasa Patrice Ngoma yuko Tanzania na hapa yupo akikutana na viongozi wa Simba na huku wakijadili mambo mbali mbali, lakini mpaka taarifa za chini ya kapeti zinasemekana kwamba Patrice Ngoma amesaini mkataba wa miaka 2 klabu ya Simba. Kwa Patrice Ngoma yuko Tanzania na yuko karibu na uongozi wa Simba, na siku za hivi karibuni kuanzia wiki ijayo klabu ya Simba itatoka hapa Tanzania kuelekea kule nchini Uturuki kwenda kwenye pre-season yao. Kwa hiyo Patrice Ngoma yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kusubiri taratibu zote ambazo za safari kuelekea huko Uturuki na kuelekea na ratiba mbalimbali ambazo zitakazoweza kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo lengo la Patrice Ngoma kufika hapa Tanzania ni kusubiri utaratibu ambao wa uongozi wa Simba, kile ambacho wao watakachokiona kwamba kitastahiki kwa namna moja ama nyingine. Kwa kila heri kwa upande wa Simba kumsajili Patrice Ngoma, ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mpaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile kwa upande wa YouTube subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tembelea kwenye website yangu www.mpekuzi.com kwa habari mbalimbali ambazo zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Azam hii leo nao pia wameweza kumshambulisha mshambuliaji hodari kweli kweli kutokea pale nchini Senegal. Huyu mshambuliaji anasema kwamba ni mshambuliaji ambaye anapiga mashuti kama mawe. Kwa klabu ya Azam nao pia wakiendelea kuimarisha kikosi chao, lakini huku kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa nao pia wamesema kwamba wao usajili wamesha umaliza. Kwa wale wachezaji ambao walioweza kuwasajili, tusubiri na tuone wangapi ambao waliweza kuwasajili klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Lakini Azam wao wakijiandaa kuelekea kule Misri kwenda kuweka ile pre-season yao kule Misri. Lakini Singida Big Bull, Singida Fountain Gate nao pia wamesema kwamba wao wataelekea kule Tunisia, na Simba wao wamesema kwamba wataelekea kule Uturuki. Lakini Dar es Salaam Young African wao bado hawajasema pre-season yao wamesema itakuwa wapi, kama hapa hapa Tanzania ama na wao pia watatoka nje ya mipaka ya Tanzania.